Kwenye ramani ya mtu mwingine utasababisha ajali. Simama pale Mungu amekuweka. Na wewe kama umewekwa hapo, hakikisha ni Mungu amekuweka. Hakikisha. Na ukihakikisha, simama. Haleluya. Simama. Nakumbuka kipindi cha nyuma kabisa, tulikuwa na sababu mimi na mme wangu, kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa na sababu, tukafikiria kwamba mimi twende tutafute uhamisho twende Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule Mwanza tukienda kule, yeye baba alitaka asomee mambo yake, apate asome zaidi kwenye mambo yake ya kazini. Na mimi nikasema mimi kule nitaenda nisomee mambo ya nikafanya chuo cha Biblia. Haleluya. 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 Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Namshukuru pia Mungu na mimi kwa kupata kibali hiki kwamba mchana wa leo nimesimama mbele zenu na mbele za Mungu kwa ajili ya kusalimia kanisa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki ambao mlikuwa mmetoa mchango kidogo mkatufanikisha pia kwenda kwenye kikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu. Nataka nikutie moyo tu kwamba kikao ni kizuri na kanisa liko salama, tunaendelea vema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vema. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mambo yote. Labda tu nataka kusema kwamba mimi ni kiongozi, maana wako viongozi wa jimbo mahali hapa tuko, kuna viongozi wa jimbo wa mama. Haleluya. Kuna viongozi wa jimbo wa mama mahali hapa, yupo makamu, yupo katibu. Asije akasema labda tumeenda kwenye kikao tukafanya mabadiliko. Hapana, nyie ni viongozi kama kawaida, na mimi ni mkurugenzi wa wamama kanda. Kwa hiyo viongozi wa hapa pia walitakiwa, naona siku nyingine kukiwa na vikao ni vizuri hata kama hatuna nauli, apelekwe hata kiongozi mmoja ili akajue yale yanayotokana mahali pale. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kwa ajili ya kazi ya Mungu na Mungu awabariki. Nitasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli. Nitasoma kitabu cha Mungu kutoka kwenye Ezekieli 22 na mstari wa 30. Neno la Mungu linasema kama jinsi ambavyo limeandikwa: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Asante kutupenda. Asante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa ajili ya kanisa lako ambalo Baba ulijitoa nafsi yako kwa ajili ya kulikomboa. Ninakurudishia sifa. Bariki neno lako fupi, bariki watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Mungu linasema jioni ya leo, Mungu wetu anasema nikatafuta mtu miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili si geni, watumishi wa Mungu mbalimbali wamekuwa wakisimama wakisema nasi kupitia neno hili, lakini nami wakati namuuliza Mungu nikaseme nini ninapowasalimia watumishi wako, Roho Mtakatifu akanihimiza kusema neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la muhimu sana na ni neno la thamani mno. Ninataka pia kukutia moyo kwamba hauko mahali hapa Mji Mwema kwa bahati mbaya. Hauko mahali hapa Mji Mwema kwa bahati mbaya. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba uko sehemu sahihi kabisa, wala asiwepo mtu yeyote wa kukuvunja moyo. Haleluya.
Uko sehemu sahihi kabisa, wala asiwepo mtu yeyote wa kukuvunja moyo. Neno hili linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Ni kawaida ya Mungu kutafuta watu kwa ajili ya kazi yake. Na mimi nafikiri katikati ya hao watu wewe pia ni wa muhimu mbele za Mungu. Lakini unapokuwepo ndani ya hema la Mungu, hebu tafuta kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kusudi la Mungu. Mungu ana kusudi na kila mmoja. Yaani wewe umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Wakati Adam katika bustani ya Edeni amepoteza lile kusudi ambalo Mungu amemuumbia, naamini kwamba tumejifunza sana, hata mtumishi wa Mungu alikuwepo mahali hapa akatufundisha kwamba Adamu alipoteza kile kitu cha thamani katika bustani ya Edeni. Alipopoteza, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu na Mungu anawapenda wanadamu, akafikiria afanyeje ili kumrudishia mwanadamu lile kusudi ambalo amelikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona kwamba Adamu alipopoteza, Mungu na jopo lake hawakulala usingizi, wakawaza nitamtuma nani atakaye kwenda kwa ajili ya watu hawa ili kusudi langu lisiharibike. Shetani alipokuwa amemharibu Adam kwenye bustani ya Edeni, yeye alifikiri amemaliza, basi lile kusudi la Mungu halitasimama. Lakini Mungu ni Mungu, hakuna shauri la Mungu ambalo litakwenda kubatilishwa. Haleluya, haleluya! Hakuna shauri la Mungu litakalokwenda kubatilika. Maana Mungu akatafuta mtu akasema, nitamtuma nani atakaye kwenda kwa ajili ya watu wangu? Yesu akasimama. Haleluya! Pamoja na kwamba Yesu alisimama, bado mambo hayakuwa rahisi. Shetani hakukata tamaa. Unajua sisi watoto wa Mungu ni wepesi kukata tamaa tunapopita kwenye magumu. Haleluya! Lakini shetani hakati tamaa, bado alimfuatilia Yesu. Anamwambia wewe kama mwana wa Mungu niabudu mimi, nitakupa falme zote, nitakupa dunia nzima. Lakini Yesu alimshinda kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado akafikiri kwamba akimwangamiza Yesu atakuwa amemaliza kusudi lote ambalo Mungu amelikusudia. Akapanga mauaji ya Yesu, na hata wakati wanataka kumuua, yani kulikuwa na mihangaiko ya hapa pale, wanasema tumfungulie nani, Baraba au Yesu? Watu wanasema mfungulie Yesu asulubiwe, wakijua kwamba Yesu akisulubiwa basi lile kusudi la Mungu litaharibika. Lakini tunaona pamoja na kwamba walimsulubisha wakamweka kwenye kaburi, lakini tunaona ya kwamba baada ya siku tatu akafufuka, yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tunaye Mungu aliye hai. Nataka nikutie moyo kwamba yuko Mungu aliye hai. Mungu atakutetea na kukupigania katika hali zote. Atakupigania katika kila unachopitia. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo neno langu ni kwamba Mungu anatafuta mtu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba wewe ni wa thamani na uko kwa kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu ni takatifu, na ulizaliwa kwa kusudi, na hakuna mtu mwingine ambaye atasimama na hilo kusudi ulilonalo. Hakuna. Haleluya. Hakuna mtu mwingine atafanya lile kusudi. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba ukatupia kusudi lako kwa mtu mwingine. Haleluya. Ukafikiria hata kama mimi sintasimama basi atasimama mama fulani. Hapana. Haleluya. Unajua wakati mwingine kazi ya Mungu imeshindwa kwenda mbele kwa sababu hujajua kusudi lako mbele za Mungu. Hujajua hatima yako. Kuna vitabu mtumishi wa Mungu alikuwa anaviuza mahali hapa, lakini lipo katika vile vitabu vitatu, kama wewe umenunua, hebu nakuomba ukasome kile kitabu cha kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la kukuumba wewe. Umeumbwa kuwepo kwenye kwaya kumwimbia Mungu. Yaani Mungu amekuweka hapo. Kuna utukufu wewe kuwepo mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeumbwa wewe kuwepo kwenye nafasi hiyo ambayo Mungu amekuweka. Kuna kusudi ambalo Mungu amekuwekea wewe kuwepo hapo. Usipokuwepo tayari kunakuwa na tatizo. Maana neno la Mungu linasema hivi, anasema kwamba nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu. Ina maana kumbe mimi nisiposimama kwenye nafasi yangu na wewe usiposimama kwenye nafasi yako, mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe sisi ni mwili wa Kristo. Kila mtu ni msaada kwa mwingine, na kama sisi ni msaada kila mmoja kwa mwingine, kila mtu atambue sehemu yake sahihi ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu atambue na kuiheshimu ile nafasi ya mwingine, kwa sababu ni Mungu amemuweka kwa kusudi lake. Ni Mungu amemuweka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Na Mungu akasema hivi, lakini sikuona mtu. Na kwa sababu hakuona mtu, anasema kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao. Kumbe mtu asipopatikana mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amekuweka mji mwema kwa ajili ya kuomba, omba. Ninajua vita ipo, kwa sababu yeye mwanzilishi wa imani yetu alipigana vita, alikuwepo Yesu naye alipata vita, na wengine waliowekwa kwenye nafasi zao, kina Habakuki ambao walisimama nao kwenye nafasi zao walipata vita. Hivyo kila mmoja anatakiwa kusimama. Pengine Mungu amekuweka mji mwema kwa ajili ya kuliombea kanisa. Mtumishi wa Mungu aliyetangulia amesema kwamba wakamtegemeza Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mikono iliposhushwa Amaleki walishinda, lakini mikono ilipoinuliwa wale watu upande wa Mungu walishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaona hapa tufanyeje? Tumtegemeze, tuweke mawe. Wako watu wengine huko mahali hapa umeletwa kwa ajili ya kulitegemeza kanisa la Bwana. Inawezekana mambo yanaharibika kwa sababu umeiacha nafasi yako. Inawezekana mambo yameharibika kwa sababu nimeiacha nafasi yangu. Kumbe asubuhi ya leo kila mmoja ujue ya kwamba wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wale Wayahudi wako kipindi kile, kipindi cha Mordekai, Wayahudi wote wanapangiwa kuuawa. Mordekai alikuwa amemwandaa Esther. Naweza nikasema Mungu alikuwa amemwandaa Esther ili aende kwenye ufalme kwa ajili ya wakati kama ule. Esther alikuwa ni Myahudi, lakini mjomba wake alimwambia usiende kueleza kabila lako. Pengine angetambulikana kabila lake mapema, wangemtoa kabisa kwenye yale mashindano, kwa sababu Mwebrania hakutakiwa au Myahudi hakutakiwa kuwepo kwenye nafasi kama ile. Lakini alimwambia wewe nenda tu. Na kitu ambacho kilisaidia Esther kufika mahali pale, alikuwa na utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tufike ile sehemu ambayo Mungu ametuumbia, pia tunatakiwa kumwomba Mungu atupe utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumsikiliza Roho Mtakatifu, kutambua sisi hatujifanyii mambo yetu sisi wenyewe. Kama hivyo ingekuwa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe huwezi ukasema mimi nimechoka kuabudu mji mwema, acha niondoke niende sehemu nyingine tena. Ingekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kila mtu ana sehemu ambayo Mungu amemuweka. Na kama Mungu amekuweka mji mwema, ukienda sehemu nyingine ni sawasawa mwanachuo au mwanafunzi. Haleluya. Ni wa Tanzania, ni mwanafunzi wa Tanzania na amesajiliwa, lakini kila mtu anatakiwa kusoma kwenye kile chuo alichopangiwa kusoma. Kama umepangiwa kusoma chuo cha hapo chini hapo, yani unatakiwa kusoma hapo. Japokuwa ni Kigoma hii moja, sasa hivi Kigoma yetu ina vyuo kama vitatu au vinne. Huwezi ukasema mimi pamoja na kwamba nimepangiwa kusoma hapo chini, mimi nitaenda tu pale juu Maweni pale kuna chuo pale. Maana kozi ni moja na Kigoma ni moja na Tanzania ni moja. Mimi nitaenda pale, si ni kozi yangu hii moja, nikasome pale nikafanye mitihani pale. Utafeli kwa sababu wewe ulitakiwa kuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho, kila mmoja Mungu amempangia kuwa. Mimi kuna mtu mmoja aliniambia, huyu mama zangu, mbona kuna makanisa mengi sana huku unateremka kila siku nauli, kila siku nauli kwenda mpaka kule. Nikamwambia hapana, kule ndio Mungu amenipangia kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu ukiondoka, Mungu atahamisha, utaenda sehemu nyingine. Haleluya. Lakini kama bado, usijihamishe mwenyewe. Usijihamishe mwenyewe. Usijihamishe mwenyewe. Haleluya. Maana Mungu amekuchagua uwepo hapa.
Na kama amekuchagua uwepo mahali hapa, kuna kazi ambayo unatakiwa kufanya, na hiyo kazi unatakiwa uitambue. Usipotambua utaondoka hapa, utaenda kule, kumbe umeliacha kusudi la Mungu. Kuna kipindi cha nyuma nilishuhudiaga kwamba kuna kijana mmoja pale Morogoro kwenye kanisa la EAGT, alikuwa amewekwa pale kwa ajili, alikuwa ni kijana mwenye, alikuwa anamtumikia Mungu pale. Alikuwa ni kijana mwenye ushawishi mkubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alikuwa anashuhudia, alikuwa anawatia moyo vijana wengine. Lakini alipokuwepo mahali pale, akawepo mzee mmoja wa kanisa, yeye alikuwa amebarikiwa, alikuwa anaenda nje mara kwa mara, na kule nje kulikuwa kumepatikana fursa moja nzuri sana. Akaambiwa kwamba kama kuna kijana yoyote unaweza ukampata, anaweza akaja kwenye huku Marekani akafanya kuna kazi moja mbili tatu. Lakini huyo kijana alikuwa anatakiwa aende kule akiwa na mke. Sasa alikuwepo kijana mmoja pale, jina lake nalijua, alikuwa anaitwa Dodo. Alikuwepo kijana huyo pale kwenye lile kanisa. Mzee wa kanisa akawa amesema naye, bwana, kuna fursa moja mbili tatu. Akasema naomba, maana anajua kwamba akienda Marekani ndugu yangu kwa sehemu umewini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mzee wa kanisa, nifanyie huo mpango, yani huo ndio Bwana. Wakati anamuomba Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba Mungu naomba unifanikishe. Kwanza ikawa kwenye ile nafasi ni lazima awe na mke, na yeye alikuwa hajaoa. Akamuomba Mungu haraka haraka. Sasa sijui kama kwenye kuoa siwezi nikasema huko maana siyajui. Ikabidi aoe mke ili apate kile cheti cha kupata nafasi ya kwenda Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anasema Mungu, najua sasa nikienda kule nimetoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anamuomba Mungu aondoke mahali pale aende ile sehemu kule Marekani, anajiandaa. Yaani amejiandaa kabisa, amekata visa, amekata pasipoti na vitu vingine vingi ameviandaa, anataka kuondoka. Usiku ule Mungu akamtokea. Akamwambia, Dodo, wewe ni mtumishi wangu, ninakuheshimu, uko mahali hapa. Lakini nataka nikwambie hivi, unaondoka kwenda Marekani, lakini mimi unaniacha hapa hapa. Hapa hapa Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Dodo akawa anajifurukuta. Unajua Marekani sio mchezo bwana. Haleluya. Akawa anajifurukuta, yani ile wiki ngumu anasikia. Haleluya. Ramani ni kitu cha muhimu mno. Ramani ni kitu cha muhimu mno. Tazama ramani yako na simama kwenye ramani yako. Usiende kwenye ramani ya mtu mwingine, utasababisha ajali. Simama pale Mungu amekuweka. Na wewe kama umewekwa hapo, hakikisha ni Mungu amekuweka. Hakikisha. Na ukihakikisha, simama. Haleluya. Simama. Nakumbuka kipindi cha nyuma kabisa, tulikuwa na sababu mimi na mme wangu, kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa na sababu, tukafikiria kwamba mimi twende tutafute uhamisho twende Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule Mwanza tukienda kule, yeye baba alitaka asomee mambo yake, apate asome zaidi kwenye mambo yake ya kazini. Na mimi nikasema mimi kule nitaenda nisomee mambo ya nikafanya chuo cha Biblia, maana kipindi hicho kulikuwa hapa bado vyuo havijafunguliwa vingi. Niende na mimi nikafanya hivyo. Tukaona ni jema, tukaanza kumuomba Mungu. Tukasema huu mpango ukifanikiwa basi itakuwa ni Mungu. Tukaendelea kumuomba Mungu na ule mpango ukasetiwa huko na huko, mambo yakawa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifikia sehemu mpaka baba kaenda kabisa kule akaitwa Mwanza. Yaani tunaweka mipango yote sawa, yani imekamilika, yani mimi nafurahia. Nafurahia kabisa. Nafurahia, naona ni jambo jema. Lakini wakati yani hiyo wiki naomba nasema Mungu tusaidie, tusaidie. Nakwambia zilikuwa zinakuja usiku kama radi. Wakati huo ndo yani mume wangu ameshaenda kule, anaweka mipango sawa kule, yani ameitwa kabisa kule, yani mipango ndio hivi ikamilike. Mimi huku nilikuwa silali, yani mabomu yananilipukia pa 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 pa. Unaondoka Kigoma unaniacha Kigoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaondoka Kigoma unaniacha Kigoma. Mungu we nyamaza kimya. Yaani natamani hata nikamuhonge mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaondoka unaniacha.
Kwa sababu mimi na wewe kusudi langu uwepo hapa hapa Kigoma. Mungu angalia, angalia, kuna 1 2 3, unaondoka. Ninachosema pale ambapo Mungu amekuweka na kusudi na wewe, ingekuwa kama vile chuo, unaondoka tu hapa, wewe unatoka kule unaenda kuabudu. Ndivyo sisi tunavyofanya rahisi. Leo hii nimekwazika Mji Mwema, ninajiendea zangu Sinai. Au umekwaza Sinai, unajiendea zako wapi kule? Kwa mtumishi wa Mungu mwingine kule, unaenda kwenye kanisa lote unaloenda. Kama Mungu amekupa kibali utabarikiwa. Haleluya. Lakini kama hajakupa kibali, yani hata ukienda Marekani utaishia kuwa maskini wa kutupwa. Yani utaishia kuwa unakula kipisi cha mkate tu. Wenzio wanaenjoy, wanayaona mema ya nchi, we utaona ugumu. Kwa hiyo pale ambapo Mungu anakushuhudia kutoka ndani, yani usiondoke. Sisi si mali yetu sisi wenyewe, sisi ni mali ya Yesu. Sisi tunafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Mungu ametuumba kwa ajili ya utukufu wake. Mungu ametuumba kwa ajili ya furaha yake. Mungu ametuumba pale tulipo tuwe sababu. Ina maana wewe ulipo, jua kwamba ni kweli Mungu amekuweka Mji Mwema. Ni kweli. Na kama Mungu amekuweka Mji Mwema, kazi yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Umewekwa kwa wamama, ni kweli ile kazi ambayo Mungu amekuweka uifanye unaifanya hiyo? Au umetafutisha kazi nyingine? Haleluya. Umewekwa kwa wababa, ni kweli ile kazi kwa wababa unafanya? Mungu akitazama anaona utukufu wako kwa ile kazi inayofanyika, au umeenda kupalamia kazi ya mtu mwingine? Haleluya. Mungu amekuweka kwa vijana, ni kweli unafanya ile kazi ambayo Mungu amekuweka kwa vijana? Ni kweli. Maanake usipokuwa kwenye ile nafasi ambayo Mungu amekuweka, mimi na wewe tutasababisha ajali ndani ya kanisa la Mungu. Haleluya. Tutasababisha ajali. Yumkini mimi sijui nafasi yako ambayo Mungu amekuweka, lakini kumbe Mungu amekuweka mahali hapa, hata kama mchungaji hajui, kumbe wewe kazi yako ni kulibeba kanisa. Ukiacha tayari umeacha kusudi la Mungu. Kuna wakati mwingine tunafikiri tunapigana na shetani, kumbe tunapigana na kusudi la Mungu. Kuna wakati mwingine tunamkemea shetani kwenye mambo yanayotupata, kumbe tunapigana na kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kusudi la Mungu ni la thamani, tena Mungu analiheshimu mno. Kama Mungu amekupa kusudi lako kuwepo hapa, pengine wewe ni mzee wa kanisa, simama kwenye kusudi lako ambalo Mungu amekuita. Ukiliacha unapigana na Mungu. Unaweza ukaugua magonjwa hapa tukakemea, kumbe kuna sehemu Mungu anataka wewe upite hapa, wewe unang'ang'aniza kupita huko ambako wala hujaenda. Tutakemea mpaka maombi yote, lakini kumbe kuna sehemu wewe unafanya kinyume na vile Mungu anavyotaka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hivi, nikatafuta mtu atakayesimama ili alitengeneze boma. Tumeumbwa na Mungu tulitengeneze boma, tuitengeneze kazi ya Mungu ipate kusimama. Hatujawekwa Mji Mwema kuliangusha kanisa la Bwana, kwa sababu huyu mwanaume ameteseka pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mwanaume aliyefanya kazi mpaka akasimamisha hii kazi ambayo sisi leo tumeikuta. Na kama huyu mwanaume amesimamisha kazi, wewe unayepigana na Mungu, yani kwa kusudi lolote, uko mkono wa Mungu umesimama. Haleluya. Haleluya. Mungu ametuweka, na wewe usiondoke tu, heri tulia, mwambie Mungu ni wewe. Usiwe kama Dodo anakuambia unaenda Marekani, unaniacha mimi hapa. Mimi yani mabomu yalikuwa nalipulikia pa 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 ba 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 ba. Yani nikamwambia Mungu nisaidie. Akija huyu baba nikimwambia anielewe. Maana mambo yameiva, alafu namwambia hili jambo hapana. Mungu ameniambia sio kusudi la Mungu, unaonekana kama kituko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonekana mtu wa ajabu. Nikasema Mungu nisaidie. Amekuja baba kutoka kule, namwambia baba, Mungu amesema sio kusudi lako. He, nakwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Mungu, na ninaomba kuwe na amani, kuwe na amani, yani amani Mungu ufanye wewe. Kama ni wewe upo katika kusudi hili, Baba tusaidie, tunaomba amani yako. Haleluya. Nataka nikwambie Mungu alifanya amani. Namshukuru Mungu. Halikuwa rahisi kama ninavyoshuhudia, lakini Mungu alifanya amani. Nachotaka kusema hivi, kila mtu amewekwa sehemu kwa kusudi. Hatujifanyii tu mambo yetu, sisi ni watoto wa Mungu. Tulipokuwa kabla hatujaokoka tulikuwa tunafanya tunavyopenda sisi wenyewe. Yaani leo najisikia niende Mwanza, najiendea zangu tu Mwanza. Leo najisikia nifanye kazi, nafanya tu kazi hii. Leo najisikia niende huku, najiendea zangu tu. Lakini sasa tupo, hebu jifunze kumtanguliza Mungu katika mambo yako. Jifunze kumtanguliza Mungu. Na kabla hujachukua hatua yoyote, muombe Mungu. Muombe Mungu kwamba Mungu, wewe ndio uliniokoa. Wewe ndio uliniweka mji mwema. Je, huu ni wakati nifanye jambo moja mbili tatu? Mungu atakwambia kama ni wakati, utakuwa ni wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa sielewi, kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwepo mahali hapa, lakini siwezi kumtaja. Alikuwepo mji mwema na alikuwa mtumishi mzuri tu. Sikujua, nikishuhudia najua watu wengine watajua, lakini alienda sehemu fulani akafanya kazi ya Mungu. Alipofanya pale, nafikiri mama mazingira fulani yalimchosha, akamshawishi kwamba waondoke waende Mwanza. Walipoenda kule, nimekuja kugundua wakati huu, walipoenda kule wakafanya kazi kule, wakafanya sana kazi kule, na hata kuna kipindi walinialika nikaenda kule. Nilipoenda kule kufanya kazi, walinialika kipindi cha nyuma sana huko. Nyinyi wengine hamtajua na napenda msijue, ila mimi nataka mfano huu uingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoenda kule nikafanya ile kazi, maana alikuwa amefungua kazi kule. Haleluya. Alikuwa ameenda kufungua kazi kule. Nikaenda nikamkuta yule mtu afya yake ni mbaya, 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 mbaya. Yaani mbaya. Lakini tukafanya ile kazi. Na mimi nikamuomba. Wakati huo nilikuwa nimetoka Dar es Salaam, alikuwepo mdogo wangu anayenifuata mimi anaumwa sana. Mungu akanambia mdogo wako kule anaumwa na nafikiri wakati wote anaweza akaondoka. Mimi nikasema Mungu aweze akaondoka yule mtu. Lakini nikaondoka nikaenda kwa baba mchungaji wetu, nikamwambia baba, kuna ndugu yangu anaumwa. Na mimi sitaki aondoke, nifanyeje? Baba kanambia tafuta neno, tafuta neno, tafuta neno kwenye Biblia. Tafuta neno lote, simama na hilo neno. Basi Mungu atafanya. Kweli nikaja kwenye neno, nikatafuta lile neno, nikamuomba Mungu kwa ajili ya lile neno, nikasimama nalo. Nilipofika pale Dar es Salaam, kweli hali ya yule ndugu yangu nikaiona ni dhoofu. Ni mtu yani anakatisha tamaa, yani amekuja kunipokea wiki, anaweza akafa wakati wowote. Wakati huo nilikuwa namnyonyesha mtoto wangu wa mwisho. Nilipofika pale Dar es Salaam nikamwambia Mungu, nikakumbuka lile neno ambalo amenipa baba, nikasimama nalo. Nilikuwa nanyonyesha, nikafunga siku mbili kavu. Nikasema Mungu, nikasimama na lile neno, naomba huyu mtu asiondoke. Naomba Mungu mpe kuishi. Naomba asiondoke. Na siku mbili nikatumia uji. Na nilikuwa naenda kuombea kwenye hilo kanisa lake pale Dar es Salaam. Nilikuwa kanisa la EAGT tu, lilikuwa karibu pale Sinza. Nikawa naenda kuomba. Nilipoomba siku ya nne ile namalizia ile maombi yangu, nikaonyeshwa ameletewa zawadi kutoka Uingereza. Nikamuuliza Mungu, hii ni zawadi gani? Mungu akanambia nimemuongezea miaka ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamshukuru Mungu. Unajua yule mdogo wangu alikuwa amepoteza mme, lakini sasa hivi ameolewa na ana watoto wawili tena kwenye hii ndoa nyingine. Namshukuru Mungu bado anaendelea, anaishi, Mungu alimponya mpaka sasa hivi anaona. Sasa nilipokuwa nimetoka hapo ndio nikaunganisha kule kwa yule mtumishi wa Mungu kwenda kule. Nikamkuta yule mtumishi wa Mungu yuko hoi. Huyu ni ndugu yangu nampenda, lakini na yule mtumishi wa Mungu yani alikuwa anafanya kazi vizuri, nilikuwa nampenda. Nilipofika kule nikakuta yuko hoi, nikamwambia hivi Mungu, Mungu, kwa sababu huyu ni mtumishi wako anafanya kazi ya Mungu. Yule nilipokuwa namuombea yule mdogo wangu, ulisema unamrudishia miaka ya kuishi. Kuliko Mungu kama unaona, yani kuliko ukamuondoa, yani kati ya watu wawili, kuliko ukamuondoa huyu mtumishi kwa jinsi alivyo wa thamani, ninavyoona kazi yake ni nzuri, heri hata ukamuondoa mdogo wangu, lakini huyu abaki Mungu. Yani nataka nikwambie, nikakusanya wamama pale, nikwambia tuingie kwenye maombi. Tumwambie Mungu huyu mtumishi asiondoke. Tukaingia kwenye maombi na wale wamama. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Sasa nikawa naona tuko kwenye zizi la ng'ombe. Lakini kuna yule ng'ombe mmoja anataka atoke zizini aondoke. Sisi tuko pale tunazuia yule ng'ombe asitoke mle.
Yaani yule ng'ombe anataka kutoka, tunazuia, lakini yule ng'ombe sijui nguvu gani ilikuja ikatuangusha, yule ng'ombe akatoka. Nikashtuka, nikasema Mungu tusaidie. Nikamaliza ile huduma pale, yule mtumishi akawa hoi. Nimefika hapa Kigoma, ananiambia niko Bugando, niko hoi. Yaani ninaweza kusema tu na kukupigia simu, lakini siwezi hata kuinua kidole changu juu. Siwezi kuinua kidole juu. Akanambia niombee tu. Yaani nilipokaa hapa ni kama Mungu alizuia. Nilipokaa hapa siku tatu, yule mtu akatwaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kusema ni nini? Nataka kusema hivi, angalia ramani ile Mungu aliyokupa. Haleluya. Angalia ramani. Kama Mungu amekupanda mji mwema, usiende sehemu nyingine. Haleluya. Kama Mungu hajakupa kibali, usiondoke. Kama amekupa kibali, nenda, utaondoka na utukufu wa Bwana. Lakini kama Mungu hajakupa kibali, utatafuta ya kwako. Haleluya. Sasa ilipofika sehemu fulani, nikawa nimekusudia kufanya jambo fulani. Ni jema tu. Unajua kuna good idea na God idea. Kuna jambo lingine ni jema tu kulifanya mbele za Mungu, lakini kuna jambo lile ambalo Mungu amekukusudia ulifanye. Unaweza ukafanya jambo jema tu na zuri, lakini Mungu hajakwambia hilo jambo ulifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati namwambia Mungu nifanye jambo fulani, Mungu akanambia acha kufanya hilo jambo. Ukifanya nitakuondoa kama nilivyomuondoa mtumishi wangu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kukwambia, mji mwema, simama. Tuko mahali hapa na baba yetu, tumzingire. Umewekwa kuomba, omba kwa ajili ya kanisa la Bwana. Haleluya. Haleluya. Umewekwa mama kuomba, tusifanye kazi nyingine. Unajua tusipofanya kile ambacho Mungu ametupa, tutalimana, tutamalizana. Maana kazi ya shetani ni kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yumkini Mungu amekuweka kwenye kwaya ili uiombee hiyo kwaya isimame. Yumkini Mungu amekuweka kwa wamama ili ufanye, usifanye kingine. Yumkini Mungu amekuweka kwenye kanisa la Mji Mwema ili kumtegemeza mtumishi wa Mungu, maana Biblia inasema nitampiga mchungaji ili kondoo atawanyike. Wewe usione mambo yanaenda shagalabagala, ni shetani yuko vitani ili kazi ya Mungu isisimame. Anapiga, anatupangua, anajua yule akiondoka mahali hapa nimeshaliteka kanisa la Mji Mwema. Kwa hiyo hatupigani na mwanadamu. Kazi inapoharibika usimwangalie mtu mwingine. Haleluya. Wewe usiseme wazee wa kanisa wapo. Wewe usiseme nani yupo. Wewe hata kama ueleweki, ujue usingejua kama Esther anaweza kwenda kuwakomboa wale Wayahudi. Walikuwepo watu wengine ambao walikuwa wanatambulikana sana kwenye mji ule. Lakini Mungu akamweka Esther, anamwambia Esther, usiposimama ni wakati wako huu. Haleluya. Kwa hiyo wewe unajua ni wapi ambapo Mungu amekuweka. Ninaomba mtu wa Mji Mwema popote ulipo, ninaomba katika ulimwengu wa roho, sauti ifike popote, aidha kimwili au kiroho, kumvuta kila mmoja ambaye yuko sehemu sio sahihi arudi kwenye nafasi yake. Haleluya. Ninaomba katika ulimwengu wa roho popote. Ninalijua neno la Mungu lina nguvu, lina uweza. Nataka nikwambie hivi, Mungu ni mwaminifu sana na wa haki. Ninamwamini. Nikisimama hapa nina ujasiri na Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Tulikuwa tumemisplace vitu fulani vya muhimu sana. Vyeti vya mtoto wangu mmoja vya muhimu sana tulikuwa tumevisahau sehemu. Vya muhimu sana tulikuwa tumevisahau sehemu. Tulipovisahau vile vyeti, baada ya muda vikahitajika sehemu fulani. Wakati vile vyeti vinahitajika sehemu fulani, tukavitafuta vile vyeti, tukakuta tumekuta tu cheti kimoja, tukakuta kitu kimoja, vile vingine havipo. Wakati tunaulizana wapi na wapi, ikagundulikana vilichukuliwa vikapelekwa sehemu fulani. Yaani katika mazingira tatanishi vikawa vimepotea. Vya muhimu sana. Tulipoona ile tukanyamaza kimya. Mtoto yule akanyamaza kimya, na mimi na baba tukanyamaza kimya, Lakini mimi na baba tulikuwa tunaendelea kuomba, Mungu ni wapi? Baba yeye anasema vitapatikana tu, yupo Mungu aliye hai. Na mimi hii wiki nikasema hivi, acha niingie kwenye maombi. Imepita kama miezi miwili, nikaingia kwenye maombi. Mungu, wewe ni mwaminifu. Wewe unao wazee 24 na unao wenye uhai 4. Na mmoja ana macho pande zote, huku na huku, huku na huku, huku na huku. Na kule ambako vilikuwa vimesahauliwa, tumeenda tumeuliza nini na nini, wanasema hamna, hamna, hamna. Tena baba alipita pale, wale mabinti wa pale wanamwambia, mzee vipi ulipata hivi? Anasema vitapatikana, yuko Mungu. Anamwambia vitapatikana tu, yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikamwambia Mungu, kama kuzimu kumechukua kutapike, kama wapi, kama wapi, kama wapi, kama wapi kuachie. Yaani Mungu, usiku huu huu nenda kadiri na yule mtu. Yaani tunataka, yani usiku huu Mungu nenda kashughulika na yule mtu, hivi vyeti viwe sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alichokifanya? Haleluya. Yaani vile vyeti vikapatikana. Yaani huyo mtu akarudisha, yani kesho, yani siku hiyo hiyo akarudisha. Mtumishi wa Mungu, vile vyeti vimepatikana, vilichukuliwa sehemu kimakosa, vikarudishwa vyote vikiwa sawa na viko vizuri kabisa. Unajua wewe unaona ni jambo jema. Unajua kikawaida unasema au tutangazishe tuseme lost report afu tuanze kufanya upya tena, lakini Roho Mtakatifu anasema tulieni kimya. Nataka nikwambie yuko Mungu ambaye anaweza, anaona, anajibu. Na kazi hii sio ya mwanadamu. Kazi hii ni ya Baba aliyetuokoa. Unajua hatuna kitu ambacho tunaweza tukamlipa Mungu wetu kwa wokovu aliotupa. Hakuna, hatuwezi kumlipa. Isipokuwa malipo yetu ni kuwa waaminifu. Umewekwa kwa wamama, unaona mambo hayaendi sawa, liombee kanisa la Mungu. Baba, simamisha. Unaona madhabahuni hapako sawa, paombee. Sisi ni wachungaji, kila mtu anamchunga mwenzie. Ukiona huyu ameshindwa, mpeleke mbele za Mungu. Hizo ndio kazi ambazo tumeitiwa na Bwana, ili hii kazi aliyoianzisha Yesu pale msalabani ipate kufanyaje jamani? Ipate kusimama. Haleluya. Basi mimi najua Mungu ni mwema na Mungu analiwazia vema kanisa la Mji Mwema. Ninaomba kama ulikuwa umekata tamaa, kama ulikuwa umepoteza matumaini, wewe ni wa thamani machoni pa Bwana, na Mungu hakukuleta Mji Mwema kwa bahati mbaya. Haijalishi ni vita gani unavyopitia, wewe sio wa kwanza. Yesu alipigwa vita, na anayekupiga vita sio mwanadamu, ni shetani. Kwa hiyo kuanzia leo usimtazame mama Zagu, mtazame shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe kama uko hapa Mji Mwema, kumbuka ni nani aliyekuleta Mji Mwema, na umeletwa Mji Mwema kufanya nini? Haleluya. Umeleta Mji Mwema kutega ili kazi ya Mungu isiende mbele. Umeleta Mji Mwema kufanyaje? Yaani nia yako nini? Kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa faida ya Mungu, ili tuwe mapambo hemani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi pamoja na watoto wetu. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja mchana wa leo, hebu mwambie Mungu, ninarudi kwenye nafasi yangu. Kama ulikuwa umeacha maombi, mwambie leo, Bwana, ninarudi. Nataka nikwambie, unaweza ukafikiri ninasema mimi, lakini ukiingia katika roho utajua ni Mungu anasema pamoja na wewe. Kama ulikuwa umeacha kwaya, rudi kwenye kwaya. Kama ulikuwa umeacha kwa wamama, rudi kwa wamama. Kama ulikuwa umeacha sehemu yoyote, wewe ni kijana, umevunjwa moyo, umepoteza matumaini, naomba mchana wa leo rudisha matumaini. Tutakwenda kusimama. Tutakwenda kusimama. Simama mahali hapa. Kama ulikuwa umeacha huduma yako yoyote, pengine Mungu alikuwa amekupa, pengine ufanye jambo gani nyumbani mwa Mungu ukasema mimi kwa hali hii ninaacha. Bwana anasema rudi kwenye nafasi yako, rudi. Na haurudi kwa sababu ya mtu yeyote yule, lakini unarudi kwa ajili ya Mungu. Kama ulikuwa umepewa kulibeba kanisa, kuliombea kanisa la Mungu haliwezi kwenda. Ndio maana mambo magumu. Wamama waliokuwa wanalibeba kanisa hawapo tena, wamekata tamaa, wamepoteza matumaini, shetani amewapiga, wameanguka chini. Na sasa kwa sababu wameacha lile kusudi ambalo Mungu amewapa, shetani amewaajiri kufanya kazi nyingine.
Ninataka nikwambie asubuhi ya leo Mungu amekuona. Wewe kijana, rudia huduma ile ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu ukiacha kusudi la Mungu, Mungu atakupa kazi kuifanya nyumbani mwa Mungu. Tena kazi anayokupa shetani ni kuharibu, sio kujenga. Lakini ukisimama kuanzia leo na utakapokuwa unaomba, liombee kanisa. Vuta yeyote ambaye amechukuliwa mahali hapa na upepo wowote wa adui. Haleluya. Maana mahali hapa ni mahali salama, yupo Mungu aliye hai. Baba, ninakuinua, wewe ni mwema na mwaminifu. Nimelinena neno lako Baba. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umesema unatafuta mtu miongoni mwetu. Tazama watoto wako hawa. Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo. Rabo saikalianda rabo shika. Baba, naomba rehema, naomba rehema, naomba utusamehe, ulitakase kanisa lako. Tumekukosea kwa maneno, tumekukosea kwa mawazo, tumekukosea kwa matendo, tumeenda kinyume. Baba, tumeacha kusudi lako, tumeacha shauri lako Yesu. Ya baba saikarianda rabosika raiko lina sai. Tumeiacha kazi yako, tumeiacha nyumba yako. Kila mmoja amesimama sehemu yake, kila mmoja amegeukia upande wake. Baba, ninaomba rehema. Baba, utusamehe. Umemweka kila mtu kwa shauri lako Mungu. Hakuna wa thamani zaidi ya mwingine. Wote tunakusudi. Rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha. Pokea, pokea, pokea kila shetani alichokiiba. Pokea roho ya maombi. Pokea maombi, pokea maombi, pokea maombi, pokea uongozi uliopoteza kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Baba, sauti hii iende popote pale, mji mwema, popote pale Baba, iende ikawaite watoto wako magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Ninawavuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani uliyeweka kuharibu, pokea, pokea, pokea kipawa ulichokipoteza. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Funguka mwenyewe sasa, anza kusema, anza kusema, anza kusema. Pokea, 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 pokea. Jifungue mwenyewe, jifungue mwenyewe. Pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea hatima yako, pokea baraka yako, pokea, pokea, pokea. Bwana akurudishie. Pokea, pokea, pokea. Nafuta kila mawazo yaliyo kinyume na mawazo ya Yesu Kristo. Nafuta kila mawazo yaliyo kinyume na Roho Mtakatifu. Baba, wasimamishe watu wako, watie nguvu tena, wawezeshe tena, wasimamishe tena. Simamisha kanisa lako, simamisha watoto wetu popote walipo, hatutawaacha. Ewe shetani uliyekamata hatima zao, maisha yao, rabosika anda raboshika rika raboshaikotalina sia. Baba, nakushukuru. Rabosaikotalina shia likaitorianda rabosika likaitoriana shai Marianda rabosika. Narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu hatima ya kanisa la Mji Mwema. Baba, tusaidie na kutuwezesha, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Kila makusudi ya kuzimu, kila mipango ya adui ninayashusha kwenye vilindi vya bahari, inyamaze kimya. Maribobo shakaliana sai ribobo shika. Nasimamisha tena kwa imani shauri lako na kusudi lako Baba likasimame, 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 likasimame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Asante kwa ajili ya kanisa lako na maisha yetu yote. Asante kwa neema na rehema. Endelea kutuponya na kututakasa.
Baba, tunapoondoka mahali hapa tusiwe jinsi tulivyo, bali tubadilishe, tuwe wapya, tupe roho za nyama wala si roho za ukaidi. Ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu na wa haki, unakwenda kulitetea kanisa lako katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki.